Mimi na Baba Levo tumekula 200,000. Imetoka nani? Eh bwana, hii 200,000 bwana. 200,000 ya Dr. Kumbuka, 200,000 ya Baba Levo. Umeona? Kumbuka yeye Simba. Mimi Baba Levo wapi Yanga? Kwa hiyo ndugu yangu Baba Levo, mnajiwene yetu hapa. Eh bwana, Yanga mpira ule ni wa kiwango. Mpira wa kiwango na tumehakikisha goli halijaingia. Wameshindwa. Mpira wao bado mdogo sana. Tukutane Kigoma.
Ulitegemea?
Najua ushindi naujua mzee. Wana Yanga wote tunaujua ushindi.
Bwana, huyo ni Petiman wa kuache ambapo leo alikuwa ameshinda. Petiman ameondoka na kibunda ambacho pia umekiona hivi sasa. Tunaelekea kuzungumza na mashabiki wa Simba, baadhi ya mashabiki ambao pia wapo hapo. Tunaye Shilole. Shilole.
Tena wote nasema hivi, mimi niliwaambia before, Yanga tunawakalisha Simba peupe mapema na hawataweza. Nasema tena hivi, wasije wakatuchezea. Walizoea mwanzo, saizi tuna mechi tumejipua, wanakula vizuri, na nimeahidi kusema Yanga watakula shishi food mwaka mzima bure. Nasema hivi, watakula shishi food bure kila wanapoingia kwenye mechi.
Kabisa wa Simba wa Yanga
Wa Yanga Simba wakati gani wakajambe huko? Hatuwataki kabisa. Wamecheza mpira wa kifyonko, yani Yanga wameonyesha kwamba hivi walikuwa wanabaniwa siku zote, lakini leo Yanga wameonyesha kwamba kweli tuna marefari wazuri, kocha mzuri, hela ipo, GSM wanafanya kazi vizuri, na mimi ni balozi wa GSM.
Unamwambiaje Manara?
Ajipange.
Bwana, huyo ni Shilole, shabiki kindaki kabisa wa timu ya Yanga. Umeona tambo zake namna ambavyo pia amekuwa kitamba. Tunaenda kwa Bimwenda ambaye pia ni shabiki wa Yanga. Niko na Petiman wa kuacha hapa. Tuko na Bimwenda. Bimwenda akiwa na Zamaradi Tetema, mashabiki kindaki. Bimwenda, umetabiri kweli?
Wajinga wametutambia sana siku zote. Leo tumewaonesha. Nilikwambia ngapi?
Uliniambia Bao moja Ya uchungu.
Ya uchungu. Babu.
Uliniambia
Bimwenda ulitabiri bao moja.
Bao moja nimetabiri mimi.
Ameniambia na alisema ameona mpira tangu jana usiku.
Washenzi, washenzi pumbavu zao leo ndio wameangalia.
Unamwambiaje Manara?
Leo nyau hamna.
Manara unamwambiaje?
1-0.
Wacha bibi, unamwona bibi anacheza.
Bimwenda huyo akishangilia ushindi ambao ulikuwa ni dabi kati ya Yanga na Simba pale katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kama unavyoona, huyu ni shabiki ndaki kabisa wa timu ya Yanga. Huyu ni mwigizaji maarufu kabisa Bimwenda. Anaangalia picha ya Haji Manara pale. Anamwangalia Manara Bimwenda. Hii ni jinsi gani ambavyo wanaendelea kuenjoy. Tuko na mastaa wengi sana, lakini pia wakiendelea kuenjoy.
Kumbuka yeye ndo ametuweka hapa. Yaani yeye ndo ameandaa mabanda. Hii shamra shamra ambayo yote mnaiona Sabasaba, basi Zamaradi Mketema ndio ameifanya. Tuko naye. Yeye ni shabiki wa Yanga. Kwanza una lipi la
Oyo, mimi ni Yanga damu kwa kweli, na nafurahi sana ushindi huu. Niliuota kiukweli na umekuwa. Kwa hiyo Yanga damu, Yanga juu, daima mbele, nyuma mwiko.
Ulichokifanya hichi, lakini unajisikiaje kuona kuna watu wamekuja hapa kwenye mabanda ya wasanii wametazama mpira, kwa sababu haija kufanyika nafikiri kwa Sabasaba?
I'm happy kiukweli, I'm happy kwa sababu unapofanya kitu alafu kinaitikiwa, kunakuwa na hali fulani ambayo unajisikia. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Yeah.
Maradi, unaweza ukatuambia mara baada ya kupata ule ushindi wa goli moja, goli la Zawadi Mauya, kwa upande wa Diego Masdarosa alionekana kufanya sabu ambazo zilimpelekea kuingiza washambuliaji wake wote. Unaweza ukaizungumziaje hii?
Yaani nina furaha, siwezi kuongea sana kuhusiana na yote, lakini kikubwa tu Manara ajipange, maneno sio mengi, si hatuna maneno mengi.
Manara ajipange na nini?
Ajipange, yani sisi hatutaki maneno, sisi tunacheza mpira na mpira umeonekana, na leo ndio imejulikana nani alikimbia siku ile.
Nani alikimbia?
Simba, Simba, Simba.
Bana, hii ndo hali halisi hapa viwanja vya Sabasaba, mashabiki wa Yanga wakiendelea kuenjoy na kufurahia.
Twende kwa Mai. Kwa Juma, kwa Juma, kwa Juma, Juma.
Bana, Juma Lokole, Juma Lokole, shabiki wa Simba, shabiki wa Simba. Juma Lokole, shabiki wa Simba. Juma, ulikuwa unatamba sana wakati mechi inaendelea. Juma, chochote ambacho labda unataka kushare na sisi. Juma, naona aibu.
Juma leo kashikwa jamani.
Juma, umeshikwa leo.
Wameroga sana. Yanga wanga sana. Wanga. We pasi za hapa na hapa wanakosa. Goli ipo peke yake. Goli kipa na mchezaji. Yanga wanga bwana. Yanga.
Nahisi mmezidiwa wapi?
Hatujazi labda uchawi. Lakini kwa mpira tumewazidi. Hilo lipo wazi, mpira tumewazidi si Yanga.
Mbona mjafunga? Mbona mjafunga leo?
Butua butua kama Chesarede.
Hakuna, kubali matokeo.
Wachezaji hawajiamini.
Unamwambiaje Manara?
Manara asivunjike moyo. Asivunjike moyo. Ile tekniki za uchawi.
Manara kauawa.
Achana na Manara wewe, captain yule wewe. Manara atetemeki na mechi za kiuchawi. Manara ateteleki na mechi za kiuchawi. This is Simba. Kwanza Simba wanacheza wanaonana. Yanga wanabutua butua kama Tesarede, kama watoto wa kike, kitu gani?
Juma anajikaza.
Alafu hawajiamini. Wote wanarudi wanaenda goli. Wana goli kipa wao anakaza kukumbatia mpira, anachelewesha time. Mpira gani wa kike huo? Waende zao.
Bikanjunja, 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 mambo barabara.
Poa, shikamoo.
Naona una furaha hali ya juu sana leo kushinda.
Ndio.
Okay.
Umependa nini kwenye mechi ya leo?
Magoli.
Unawaambiaje watu wa Simba?
Hawatuwezi.
Na Manara unamtumia salamu gani?
Mwambie wape salamu.
Wape salamu. Ndio.
Baba mtu wa timu gani?
Bwana mimi hapa ni Yanga damu.
Huyu Simba, huyu Simba bwana anamkataa.
Mai.
Hapana Yanga kwa sababu lazima ni balance kote kote, lakini mimi ni Yanga kabisa.
Ushindi wa leo unaongeleaje?
Ushindi wa leo mimi nimefurahia sana. Nimefurahi kwa kweli, lakini vile vile Yanga niambie hii ni mara ya mwisho mwishoni mwishoni katika ligi, lakini vile vile mwishoni mwishoni kwa Bikanjunja kwa kuipromote Yanga. Maana Yanga bwana hajapita, hajamkutanisha hata na Faisal Toto, hajafanya chochote. Sisi tunafunga vitu lini Yanga hawana shukrani, tunasema hongereni Yanga, lakini mimi ni baba au sio? Mai anafuata Yanga kwa sababu yangu mimi baba, lakini yeye mwenyewe ana mamlaka ya kutaka timu yake au sio? Miaka 8 mwakani akitaka timu nyingine mimi namsaidia kama alivyonisaidia mimi kwenye Yanga au sio? Kwa hiyo Yanga jamani, mtuite.
Wamwangalie Mai.
Mumwangalie Mai, sio anatoa vichekesho tu Bikanjunja si nini, amtuite hata aje kupiga picha hata Toto.
Pole sana. Pole sana.
Wanatukera Yanga, kwa nini hamna shukrani, ampendekezeki?
Pole sana bwana.
Hongereni lakini.
Pole sana. Twende kwa Auntie Ezekiel. Huyu ni Auntie Ezekiel, ni shabiki wa timu ya Simba. Ni shabiki wa Simba dam dam. Woyo woyo woyo.
Wamekimbia.
Shabiki
Yanga.
Simba damu huyu.
Simba Yanga bana.
Simba damu.
Huyu ni Yanga.
Huyu ni Simba damu.
Eti Yanga Simba.
Simba damu.
Nyie ndo mnasema sasa, nyie ndo
Simba damu.
Tuambie wewe ni Yanga ama Simba?
mimi zote timu zangu. Haya maisha.
Wewe leo unashangilia timu gani?
No, mimi lazima niwasupport wote kwa sababu wote wanatoka nchini kwangu.
Video last time niliwahi kufanya interview na
Sasa leo Yanga kashinda.
Last time lini?
aliwahi kufanya interview alipost Instagram na akadai kwamba yeye ni Simba ndaki ndaki.
Sawa, tuko naye, ngoja tujibu. Wewe
Nyie ni waandishi au watu wa Yanga?
sisi ni watu
Maana siwaelewi mko kama mna wewe timu.
Hebu tuambie wewe timu gani? Mbona umepoa sana?
Huyu Simba nakwambia, najua.
Bwana.
Vipi?
Akapost Instagram leo.
Salama?
Sijapost.
Ameandika Simba tujuane.
Tuambie salama lakini umeona mpira?
Salama. Mpira ulikuwa mzuri.
Unazungumziaje matokeo?
Ndio hivyo, nimeamini waganga wapo.
Kwa Yanga wanatumia waganga.
Waganga wapo.
Kwa nini?
Waganga wapo.
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani ukiangalia mchezo mzima tu unagundua kwamba siku hizi waganga wako vizuri.
Umezidi wapi Simba?
Hamna, si leo tumeona kama unajua tena hivyo walishakimbia wamerudi wamefanya nini, kwa hiyo acha tuache kwa leo.
Ndio maana hujavaa jezi.
Mimi sivagi jezi.
Ukiletewa jezi mpya sasa hivi utavaa ya Simba.
Kwa nini sivae? Siwezi kuiacha.
Jamani, leteni jezi ya Simba je.
Hawana jezi. Nendeni bwana.
Asante, lakini pole kwa matokeo.
Pole sana anti bwana. Kuona huna amani kindaki ndaki.
Hata kama hana raha.
Bana.
Jamani, kama una raha sana.
Mambo vipi? Ah, sana. Kawaida.
Mpira vipi?
Kawaida. Bila biliani tumletea mafuta taa.
Sasa wanasema kama mmeotea mmerogaroga sana.
Sisi ndio wataalamu. Tumewaloga eh? Tukutane Kigoma. Tukutane Kigoma. Sisi mwanzo mwisho bila biliani tunatia mafuta taa.
Lakini nahisi mmewazidi wapi watu wa Simba?
Kila sehemu. Uwanjani tumeona.
Lakini mnajidondosha sana.
Sikujidondosha ila sisi tumefunga.
Hatukuwa tunajua, tulikuwa tunalegeza kidogo gamba, umeona? Lakini tayari washakula, tusubiri kwa sababu hawa wanasemaga oh, kwa Mkapa hatoki mtu, umeona? Lakini kwa Mkapa pale ni Dar es Salaam. Umeona, ni Dar es Salaam. Na sisi ukiangalia tunaitwa Dar es Salaam Yanga African pale nyumbani kwetu sisi. Na ukiangalia DC wa pale unamjua nani? Wanamuita Jojo mwananchi. Shauri zako nafa.
Unamtumia nini, salamu gani Manara?
Bwana Manara mwambie atulie tu. Maana kashaanza kugombana gombana na waandishi wa habari watu wa kike. Kwa hiyo mwambie atulie tu. Mpira uchezwa uwanjani sio kwenye mdomo. Sio, umeelewa eh? Habari ndio hizo. Akae kwa kutulia.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.